Sema watu, ikiwa watu wangu watakapojinyenyekeza na kuomba toba, watakaponyenyekea mbele zako, utasikia maombi yao, utaiponya nchi yao. Wewe uweze, tunaomba toba, tunaomba toba kwa ajili ya taifa letu, tunaomba toba kwa ajili ya Tanzania, tunaomba toba kwa ajili ya mahakama, tunaomba toba kwa ajili ya kiti cha urais, tunaomba toba kwa ajili ya kiti cha ubunge, tunaomba toba kwa ajili ya viti vya serikali, tunaomba toba Mtakatifu wa Israeli, kuanzia ngazi za juu mpaka ngazi za chini. Achilia rehema zako Bwana, mahali ambapo rushwa ilipita, mahali ambapo maovu yalipita, ukaipiga nchi yetu, ukaipiga kwa tufani, ukaipiga kwa mauti, ukaipiga kwa damu. Wewe uweza, tunakuomba fungua rehema zako juu ya taifa letu. Tunaomba fungua rehema zako juu ya Tanzania, fungua rehema zako juu ya taifa letu. Angalia mabinti kwa vijana, wa baba kwa mama, mioyo yao imeinama, mioyo yao haina matumaini tena. Umebaki peke yako mfariji, umebaki peke yako unayeponya mioyo, umebaki peke yako unayeganga mioyo. Ninaomba ponya mioyo ya Watanzania, ninaomba ponya taifa lako mwenye uweza, ninaomba ganga taifa lako Mtakatifu. Rehema zako zitawale juu ya nchi yetu, rehema zako zitawale Bwana, ukaweze kufungua yale malango, yale malango ya kumiliki, yale malango ya furaha, yale malango ya amani na mapendo yakaweze kujidhihirisha, yale malango ya amani na mapendo yakaweze kutawala sasa. Wewe uweza, tunaomba ponya, ponya, ukaponya taifa letu, ukaondoe mapoza katika ardhi, ardhi ya Tanzania, ardhi ya Tanzania ikapokea uponyaji wako, ardhi ya Tanzania ikapokea uhai wako, ikapokea nguvu yako. Tunaomba toba, tunaomba rehema, ile damu ya Habili inayolia inayopiga kelele juu ya Tanzania, ile damu ya wenye haki inayopiga kelele juu ya Tanzania. Wewe uweza, ninaomba fungua rehema zako sasa, ninaomba futifu, ninaomba achilia damu yako sasa, ile damu yako ninaomba ikatakase maneno yetu, ikatakase fikra zetu, pale tulipowaza mabaya, pale tuliponena mabaya, pale tulipopokea vyakula najisi. Wewe uweza, ninakuomba iachilie damu yako takatifu. Roho mamlaka, ninakuomba iachilie damu yako yenye nguvu, iachilie damu yako ninaomba, ikanene mema sasa, ikatutakase na kutuosha, ikatutakase Mtakatifu wa Israeli. Umesema jitakaseni, iweni watakatifu kama mimi Bwana Mungu wenu nilivyo mtakatifu. Wewe uweza, ninaomba tutakase. Kuna wakati tulipita njia ambazo zimenajisika, tulipita njia ambazo wametambika, tulipita njia ambazo zimechangamana na makaburi, tulipita njia ambazo wamevunja nazo, wametamka maneno ya kishirikina. Wewe uweza, ninaomba iachilie, iachilie damu yako ya agape sasa, iachilie damu yako ya thamani, ikatutakase miili yetu, ikatakase nafsi zetu. Umesema miili yenu ni hekalu la Bwana. Wewe uweza, ninaomba tutakase mahali ambapo tumelinajisi hekalu lako, mahali ambapo tumelichafua hekalu lako, mahali ambapo tumelinajisi kwa kuwaza kwetu, kwa kunena kwetu, kwa kutamka kwetu, kwa kutenda kwetu. Wewe uweza, ninakuomba iachilie damu yako takatifu, iachilie damu yako ninaomba, ukatakase Bwana hata utu wetu wa ndani. Kuna wakati tulinajisika pale ambapo tuliota ndoto mbaya, tulipota ndoto za marehemu, tulipota ndoto za majini, tulipota ndoto za kula vyakula. Wewe uweza, ninakuomba iachilie damu yako takatifu sasa, ukatutakase na kutuosha, ukatutakase na kutusafisha, ukatutakase Mtakatifu wa Israeli. Utupe kibali tena, utupe kibali tena, utukufu wako utawale ndani yetu, rehema zako zitawale ndani yetu, kibali chako kitawale ndani yetu. Endelea kumwambia Bwana nitakase, endelea kumwambia Bwana nioshe, mwambie Bwana ninaomba ondoa unajisi, ninaomba ondoa uchafu ndani yangu, ondoa Na mapoza ndani yangu, ondoa mawaa ndani yangu, ondoa vikwazo ndani yangu, ondoa vipingamizi ndani yangu. Endelea kumwambia mwenye uweza nitakase, endelea kumwambia mwenye mamlaka nitakase. Akutakase kwa damu yake takatifu, akutakase kwa damu yake nena umema, akutakase kwa damu yake yenye nguvu, akutakase kwa damu yake yenye uweza. Amesema wema wake unakuvuta ili upate kutubu. Nyenyekea mbele za Bwana, mwambie ninanyenyekea, ninaomba achilia rehema zako, ninaomba achilia msamaha wako. Ungama mbele za Bwana yale makosa uliyoyakosa, ungama mbele za Bwana yale maovu uliyomtendea Bwana. Mwambie mwenye uwezo, ninaomba achilia rehema zako. Mwambie mwenye mamlaka, ninaomba achilia damu yako, ile damu yako takatifu ikanitakase sasa, ikanisafishe sasa, ikanioshe sasa, ikanifanye kuwa mpya, ikanifanye kuwa safi. Ninaomba achilia rehema zako mwenye uweza. Yale ninayotamani kuyatenda ninashindwa kuyatenda, bali yale niyachukiayo ndio ambayo ninayatenda. Roho uweza, ninaomba achilia rehema zako. Kuna wakati vinywa vyetu vinanena mabaya, vinywa vyetu vinatamka mabaya. Ninaomba achilia rehema zako Mtakatifu. Kuna wakati milango, kuna wakati tunawaza itafunguka. Tunaomba achilia rehema zako pale tulipowaza kwamba haiwezekani, pale tulipowaza kwamba haiwezekani, wewe uweza, tunaomba achilia rehema zako pale tulipo ya mabaya, pale tulipojitazamia mabaya, pale tulipojinenea mabaya, pale tulipotamka mabaya, mwambie mwenye uweza, ninaungama, ninaungama, ninaomba toba, ninaungama, ninaomba rehema. Umesema amelaaniwa yeyote anayetenda kazi yako kwa mkono mlegevu. Wewe uweza, tunaomba achilia rehema zako mahali ambapo tumeitenda kazi yako katika mkono mlegevu, katika mkono wa mazoea, katika mkono mtakatifu wa Israeli wa kutokujikana na kujitosa. Wewe uweza, tunanyenyekea mbele zako. Achilia rehema zako Mtakatifu. Umesema tusiliite jina lako bure. Kuna wakati tulitamka jina lako bure. Wewe uweza, tunaomba achilia rehema zako Bwana, tunaomba iachilie damu yako takatifu katika vile vifungo vya kifamilia, vile vifungo vya kiukoo, vile vifungo Mtakatifu wa Israeli ambavyo vinatuzuia kusogea patakatifu pako, ambavyo vinatuzuia kupokea baraka zako Mfalme. Wewe uweza, ninakuomba iachilie damu yako sasa, iachilie damu yako sasa, ikashuke katika familia, ikashuke Mungu mwenye uweza, yale maovu ya kifamilia ukayatoesha kwa damu yako. Baba zetu kufa, mama zetu wamekufa, nao hawako tena, lakini maovu yao tumeyabeba, dhambi zao tumezibeba, laana zao tumezibeba, adhabu zao tumezibeba, roho zao tumezibeba, zile roho za urithi tumezibeba, roho za magonjwa tumezibeba, roho za kukataliwa tumezibeba, roho za shida tumezibeba, roho za laana tumezibeba, roho za maradhi tumezibeba. Tunaomba iachilie rehema zako sasa. Iachilie rehema yako Mfalme, iachilie rehema yako Mungu wa Israeli, iachilie rehema yako Mtakatifu, ukapatilize Bwana, ukapatilize maovu ya baba zetu, ukapatilize maovu ya familia, kizazi cha tatu mpaka cha nne. Tunaomba kurehemiwa, tunaomba kusamehewa. Achilia rehema zako Bwana mwenye uweza. Tunaungama, tunaomba toba. Walipoapa kwa kiapo, baba zetu walipokengeuka, walipoabudu miungu mingine, walipoabudu mizimu, walipoabudu mababu, walipoabudu mizimu, walipoabudu sanamu, wewe uweza, tunaomba fungua rehema zako sasa, fungua msamaha wako sasa, ukapatilize maovu ya familia, ukapatilize maovu ya kiukoo, ukapatilize maovu ya urithi, ukapatilize magonjwa ya urithi, ukapatilize laana za urithi, ukapatilize Mtakatifu wa Israeli. Tunaungama, tunaomba toba, tunaomba toba, tunaomba rehema. Achilia rehema zako Mtakatifu. Umesema watu, ikiwa watu wangu watakapojinyenyekeza na kuomba toba, watakaponyenyekea mbele zako, utasikia maombi yao, utaiponya nchi yao.
Roho wa uwezo, tunaomba toba, tunaomba toba kwa ajili ya taifa letu, tunaomba toba kwa ajili ya Tanzania, tunaomba toba kwa ajili ya mahakama, tunaomba toba kwa ajili ya kiti cha urais, tunaomba toba kwa ajili ya kiti cha ubunge, tunaomba toba kwa ajili ya viti vya serikali, tunaomba toba Mtakatifu wa Israeli, kuanzia ngazi za juu mpaka ngazi za chini. Achilia rehema zako Bwana, mahali ambapo rushwa ilipita, mahali ambapo maovu yalipita, ukaipiga nchi yetu, ukaipiga kwa tufani, ukaipiga kwa mauti, ukaipiga kwa damu. Wewe uweza, tunakuomba fungua rehema zako juu ya taifa letu. Tunaomba fungua rehema zako juu ya Tanzania, fungua rehema zako juu ya taifa letu. Angalia mabinti kwa vijana, wa baba kwa mama, mioyo yao imeinama, mioyo yao haina matumaini tena. Umebaki peke yako mfariji, umebaki peke yako unayeponya mioyo, umebaki peke yako unayeganga mioyo. Ninaomba ponya mioyo ya Watanzania, ninaomba ponya taifa lako mwenye uweza, ninaomba ganga taifa lako Mtakatifu. Rehema zako zitawale juu ya nchi yetu, rehema zako zitawale Bwana, ukaweze kufungua yale malango, yale malango ya kumiliki, yale malango ya furaha, yale malango ya amani na mapendo yakaweze kujidhihirisha, yale malango ya amani na mapendo yakaweze kutawala sasa. Waweza, tunaomba ponya, ponya, ukaponya taifa letu, ukaondoe mapoza katika ardhi, ardhi ya Tanzania, ardhi ya Tanzania, ukapokea uponyaji wako, ardhi ya Tanzania, ukapokea uhai wako, ukapokea nguvu yako. Tunaomba toba, tunaomba rehema, ile damu ya Habili inayolia inayopiga kelele juu ya Tanzania, ile damu ya wenye haki inayopiga kelele juu ya Tanzania. Wewe uweza, ninaomba fungua rehema zako sasa, ninaomba fungua rehema zako Mungu wa Israeli, ninaomba fungua rehema zako Mtakatifu, ninaomba fungua rehema zako Mungu naishi milele. Rehema zako ni kuu, rehema zako zinaogofya, rehema zako zinatawala, zikatawale sasa katika malango haya, zikatawale sasa katika madhabahu, zikatawale sasa kila pande, zikatawale sasa kila eneo. Wewe uweza, tunakuomba iachilie damu yako takatifu sasa. Endelea kunyunyiza damu ya Bwana, endelea kunyunyiza damu ya Yesu inaonena mema kuliko ya kondoo, inaonena mema kuliko ya Abeli. Mwambie Bwana, ninaiachilia damu yako takatifu ulimwengu wa roho. Endelea kuiachilia, tamka, endelea kuomba. Endelea kumwambia Mungu mwenye uweza, ninaiachilia damu yako ya mapendo. Endelea kumwambia Mungu mwenye mamlaka, ninaiachilia damu yako ya mapendo. Ekatakase malango haya, ekatakase malango haya, ekatakase mahali hapa, ekaondoe roho za mapooza, ekaondoe vikwazo vya kila aina. Endelea kutakasa kwa damu Yesu. Iachilie damu ya Bwana katika madhabahu, iachilie damu ya Bwana katika hema lote. Yeyote aliyetangulia mahali hapa akafanya ibada kinyume, aliyetangulia mahali hapa akafanya ibada za kuroga na kulaani, akafanya ibada za kufunga, akafanya ibada za kukamata malango haya, endelea kunyunyiza damu ya Bwana, ikatawale sasa ile damu ya ukombozi, ile damu ya urejesho, ile damu ya upatanisho, ikapite sasa majira haya, ikatakase malango haya, ikaondoe roho za mapoza, ikaondoe roho za giza, ikaondoe roho za uovu na uharibifu. Endelea kumwambia Mungu wa Israeli, ninaiachilia damu yako ya thamani. Endelea kumwambia Mtakatifu, ninaachilia damu yako ya thamani. Yale mapepo ya mazingira yaliyotumwa malango haya, yaliyotumwa kukamata anga, yaliyotumwa kukamata hewa, yaliyotumwa kukamata ardhi, yaliyotumwa kukamata ibada yako, yaliyotumwa kukamata maombi yako, endelea kumwambia Bwana, ninayaondoa yale mapepo ya mazingira, yale mapepo mazito, yale mapepo ambayo yanakamata anga lako, yanakamata ibada. Mwambie mwenye uweza, ninayatosha, ninatosha kila roho ambayo iko kinyume na wewe. Endelea kuitosha ulimwengu wa roho, wale wote wanaokuzuia, wanaozuia ibada yako, Wanaozuia maombi yako, wanaozuia ufungulivu wako, wanaozuia muujiza wako, endelea kumimina damu, endelea kumimina damu, mimine damu ya ukombozi, mimine damu ya Yesu Kristo, ikapita sasa kwenye viti vyote, ikapita kwenye milango yote, ikapita kwenye vyombo, ikapita kwenye vipaza sauti, ikapita kwenye madhabahu, ikapita kwenye malango, ikapita kwenye mtaa, ikapita kwenye kata, ikapita kwenye wilaya, ikapita kwenye tarafa, ikapita jiji zima, ikapita taifa zima. Endelea kuiachilia ile damu ya agape, endelea kuiachilia ile damu inayonena mema, endelea kuiachilia ile damu ya ushindi, endelea kuiachilia ile damu ya ufufuo, endelea kuiachilia ile damu inenao mema, inayonena mema kuliko ya Habili, inayonena mema na kuondoa mapooza, inayonena mema na kuondoa giza la uharibifu, na kuondoa giza la mapooza, kwa jina lako Yesu, kwa damu yako Yesu. Endelea kuomba, ondoa lile giza, lile giza ambalo limekukumba, lile giza ambalo linakuzuia kuona mwanga wa kuzuka kwako. Endelea kumwambia mwenye uweza, ninaliondoa, ninaliondoa. Endelea kuliondoa lile giza la kiroho, endelea kuliondoa lile giza ambalo linazuia mwangaza wako, ambalo linazuia nuru yako, ambalo linazuia kibali chako, ambalo linazuia utukufu wako. Mwambie mwenye uweza, ninalisambaratisha sasa, ninalitoesha sasa. Ulimwengu wa roho ninatoesha, roho za mapoza nazitoesha, roho za kuzimu nazitoesha, roho za giza nazitoesha, kwa jina lako Yesu, kwa damu yako Yesu. Inua mikono yako juu kabisa, omba kata mitandao ya waovu, omba kata mitandao ya wenyeji wa kuzimu, omba kata mitandao ya kichawi, omba kata mitandao ya kiganga, omba kata mitandao ile mitandao ya kishirikina, omba ikate sasa, ikate sasa, omba ikate, ikatiliwe mbali, omba kata, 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 haya kata ulimwengu wa roho, ile mitandao ya waovu, omba kata ulimwengu wa roho, ile mitandao ya kuzimu, omba kata ulimwengu wa roho, ile mitandao ya kichawi, omba katilia mbali, omba katilia mbali sasa, waliotega kamera zao, waliotega network zao, waliotega rada zao, waliotega network zao, omba kata, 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 kata. Wewe unakata taratibu. Kuna watu wanakusoma kwenye rada zao, kuna watu wanakusoma kwenye pembe zao, kuna watu wanakusoma kwenye vibuyu vyao, kuna watu wanakusoma kwenye viganja vyao. Omba kata kata, omba kata vunja, omba kata vunja, pasua rada zote za kichawi, rada zote za kiganga, rada zote za kishiriki. Wale wote wanaokufuatilia, wale wote wanaokunyemelea, omba kata rada zao, wanaokufuatilia kwa njia ya jina lako, wanaokufuatilia kwa njia ya jina la ukoo wako, omba kata kata kata, haya kata kata. Wanaokufuatilia kwa njia ya malazi, wanaokufuatilia kwa njia ya harufu yako, wanakatiliwa mbali, hawatakuona tena. Omba kata, toboa macho yao, omba toboa macho yao, yale macho ya kishawi, yale macho ya kiganga, yale macho ya kishirikina, yale macho ya kipepo, yale macho ya majini yanakatiliwa mbali sasa, yanakatiliwa mbali, yanatobolewa. Omba toboa, toboa wanaotazama biashara zako, wanaotazama ndoa yako, wanaotazama kwa njia ya uchawi, wanaotazama kwa njia ya ushirikina. Omba toboa, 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 omba toboa, toboa sasa, toboa sasa. Wewe uendelea kuomba. Laiti ungejua wanaokushambulia, ungejua walio kinyume na wewe, usingeomba namna hiyo. Endelea kuomba, kazana, toboa, toboa, haya, toboa sasa, toboa sasa. Wewe toboa ulimwengu wa roho, Omba toboa rada zao, pasua, pasua rada za kichawi, pasua rada za kiganga, pasua rada za kishirikina, pasua rada za kuzimu, pasua rada za kichawi. Ninazipasua zile rada za kiukoo, ninazipasua zile rada za kifamilia, ninazipasua zile rada za kichawi, ninazipasua zile rada za kiganga, ninazipasua zile rada zinazonifuatilia majira ya alfajiri, majira ya alasiri, majira ya zuhuri, majira ya usiku wa manane. Omba pasua sasa, wasikuone tena wanapokutazama, wasikuone tena. Endelea kuomba, pasua, pasua. Omba, fanya uharibifu, fanya uharibifu kwenye ngome zao, fanya uharibifu kwenye vikao vyao, fanya uharibifu kwenye nguvu zao. Era vuruga, era vuruga, era vuruga. Omba vuruga, vuruga, vuruga. Omba vuruga wewe ulimwengu wa roho, ile mipango mibaya waliokupangia. Wamepanga mipango mwisho wa mwaka, wamepanga mipango ya uovu, wamepanga ushinde kuvuka mwaka huu, wamepanga mwaka huu umalize kwa uchungu, umalize kwa machozi, umalize kwa kilio. Omba sasa, omba sasa, omba sasa, omba, omba, vuruga mipango yao. Ninavuruga kila mpango waliopanga nimalize mwaka kinyonge, waliopanga nimalize mwaka kwa huzuni, waliopanga nimalize mwaka kwa shida, waliopanga nimalize mwaka kwa kuzika, waliopanga nimalize mwaka nikiwa sina chochote, nimalize mwaka vibaya, nimalize mwaka na maradhi. Omba vuruga sasa, omba vuruga mipango yao. Ninavuruga aliyetengeneza mpango, anayefuatilia mpango, aliyebuni mpango, anayefuatilia kwa njia ya uchawi. Omba vuruga wewe, ulimwengu wa roho, wavuruge watesi wako, wavuruge maadui zako. Nina wavuruga sasa, nina wavuruga sasa. Haya, vuruga, vuruga, wanapata shida, wanapata shida. Haya, chafua, chafua, omba chafua, chafua, omba chafua ndimi zao, omba chafua lugha zao, zile lugha za kichawi wanazokunenea, zile lugha wanazosemea mabaya juu yako. Omba chafua, chafua, omba chafua ndimi zao, wasielewane tena. Wanapokaa vikao kukujadili, wanapokaa vikao kukusema, wanapokaa vikao kukuongelea, omba chafua ndimi zao, omba chafua maneno yao. Ninawachafua watesi wangu wasielewane tena, wanaponiteta, wanaponiongea, wanapokaa mafichoni. Omba chafua kila lugha wanayotumia, iwe ni Kiswahili chafua, iwe ni Kibena, iwe ni Kihaya, iwe ni Kipale, iwe ni Kihehe, iwe ni Kiluguru, iwe ni Kisafwa, iwe ni Kinyakyusa. Omba chafua wewe wanaotumia lugha zote za makabila ya Tanzania 128. Haya, chafua ulimwengu wa roho. Haya, chafua, kazana kuomba. Ninawachafua wanaonisema kwa lugha, wanaonisema kwa lugha za kikabila, wanaonisema kwa lugha za kichawi, wanaonisema kwa lugha za kiganga, wanaonisema kwa lugha za kishirikina, wanaonisema kwa lugha za kuzimu. Zinachafuliwa, zinachafuliwa, wasielewane tena. Jina langu naligeuza kuwa moto, mavazi yangu nageuza kuwa moto. Omba chafua, chafua, omba chafua wewe waliochukua picha zako wakapeleka kwa waganga, waliochukua mavazi yako wakapeleka kwa waganga, waliochukua nyayo zako wakachota udongo, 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 ukaanza kuzaa mapesa. Hakuna jambo linafanyika katika udongo. Omba chafua sasa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Omba chafua sasa kwa jina la Yesu. Ninawasha moto ulimwengu wa roho. Inua mikono yako juu sasa, wasambazie moto watesi wako, wasambazie moto ulimwengu wa roho. Kuna jambo linatokea, kuna jambo linafanyika, kuna jambo linatendeka. Omba washa sasa. Haya, washa, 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 washa. Omba washa, washa. Omba peleka moto wa Yesu kule walikokaa, kule walikojificha, kwenye mapango, kwenye milima, kwenye mabonde, kwenye vichaka, kwenye msitu. Omba washa sasa, upeleke moto urao, upeleke moto uangamizao, upeleke moto teketezao, uwateketeze watesi wako, uwateketeze maadui zako.
Wateketeze wale wote wanaokutaabisha, wale wote wanaokuonea, wale wote wanaokuwinda, wanaowinda hatima yako, wanaowinda njia zako. Omba washa sasa, omba washa sasa, omba washa, omba washa, washa, peleka moto wa Yesu, omba peleka moto. Anga la mizimu linapata shida, anga la kichawi linapata shida, anga la kuzimu linapata shida. Omba, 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 endelea kuomba, paza sauti yako wewe, washa, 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 washe moto urao, washe moto uangamizao, washe moto teketezao. Wanateketea, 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 waliofunga ndoa yako, waliofunga biashara zako, waliofunga nyota yako. Omba lipua, lipua, omba lipua wewe, kazana kuomba, walipua watesi wako, walipua waliozuia njia zako. Wewe kazana kuomba, unaomba taratibu. Sijajua kwa nini unawaonea huruma, sijajua kwa nini unawabembeleza namna hiyo. Endelea kuwashambulia walioshambulia ndoa yako, walioshambulia biashara zako, walioshambulia familia yako, walioshambulia watoto wako, walioshambulia kipato chako, walioshambulia elimu yako. Wanawaka moto mkali, wanawaka moto wa Yesu. Omba, washa, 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 inua mikono juu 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 juu. Aya, shusha wakuu wa giza, shusha sasa, omba, shusha wakuu wa giza. Haya, shusha wakuu, wale wakuu, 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 wakuu wanaotawala, wakuu upande wa giza, wanashuka, wanashuka. Namuona Mikaeli anakusaidia, namuona malaika wa vita ameshuka, anapambana na yule Medi na yule Mwajemi anayepambana na anga hili, anayepambana na anga la malamba mawili. Omba, shusha wakuu wa anga, wachai wote malamba mawili, mapepo na majini yanayotawala anga la malamba mawili, mashetani na mizimu inashuka sasa. Ile miungu inayoabudiwa, inaabudiwa kwenye miti, inaabudiwa kwenye miti mikubwa, inaabudiwa kwenye miti ya asili, inaabudiwa kwenye miti. Omba sasa, omba, omba, shusha kwa moto, omba, shusha kwa moto, ule moto urao, ule moto uangamizao, ule moto teketezao, unawateketeza, unawateketeza wale wakuu wa giza, wale washirikina, watesi wako wanateketea sasa, wanateketea sasa. Haya, teketeza mamlaka za waovu, haya, teketeza mamlaka za wachawi, haya, teketeza mamlaka za mapepo. Omba, teketeza mamlaka zao, omba, teketeza, teketeza, teketeza. Inua mikono yako juu, sema: Ee Bwana Yesu, kwa uweza wako na kwa nguvu zako, kwa upako wako, sema: E Bwana Yesu, yule adui amenizuia wakati wa mwishoni, sema kuanzia sasa ninawasha moto anga lote la mwezi wa 12, ninawasha moto. Hakuna mchawi, hakuna pepo, hakuna jini ambalo litanizuia. Sema ninakung'uta kila roho nilizobebeshwa ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu. Haya, anza kuomba, zikung'ute roho ulizobebeshwa, omba zikung'ute roho ulizokabidhiwa, omba zikung'ute, zikatae. Paza sauti yako. Wewe unazikataa taratibu, kataa kwa spidi kabisa. Kuna roho ambayo maadui walikubebesha, walikubebesha katika ndoto. Uliona unapewa mkoba na bibi, uliona unapewa mkoba na shangazi, uliona unapewa mkoba wa kiganga, uliona unapewa mavazi meusi kwenye ndoto, uliona unapewa mavazi mekundu kwenye ndoto, uliona unapewa cheni, uliona unavishwa pete kwenye kidole chako. Omba, kataa kila roho, zile roho ambazo umevalishwa, zile roho ambazo umekabidhiwa, zile roho ambazo umebebeshwa, zile roho ambazo umebebeshwa, omba zikatae, zikatae. Haya, kataa, kataa, kataa. Omba, kataa, vua, vua roho za uovu ninazivua, roho za magonjwa ninazivua, roho za laana ninazivua, roho za mateso ninazivua, roho za shida ninazivua. Haya, vua, vua, vua.
Haya, vua sasa kila roho ambayo adui amekubebesha, kila roho adui amekukabidhi, kila roho ambayo adui amekupatia, kila roho ambayo adui amekupatia kwenye ndoto, alikupatia kwa njia ya vyakula, ulipota na kula vyakula, ulipota na kunywa vinywaji. Kuna roho za magonjwa ulikabidhiwa pale, kuna roho za umaskini ulikabidhiwa pale, kuna roho za kukataliwa ulikabidhiwa pale. Omba vua sasa, omba vua sasa kwa jina la Yesu. Ninavua, ninavua, najitenga na roho za umateka, najitenga na roho za mawindo, najitenga na roho za kufuatiliwa, najitenga na roho za kufuatiliwa, najitenga na kila roho, roho za umateka. Jitenge sasa, omba jitenge, vua, vua maloo yao waliokupiga muhuri, waliokupiga muhuri kwenye kipaji cha uso, waliokupiga muhuri kwenye kipaji cha uso wako, wakaweka alama ya kwamba huyu ni wa kwetu, popote atakapoenda atafanikiwa, popote atakapokanyaga atafanikiwa. Omba futa kwa damu ya Bwana, omba futa mihuri yao waliokupiga muhuri kwenye mguu, waliokupiga muhuri kwenye mkono, waliokupiga muhuri kwenye kichwa, waliokupiga muhuri kwenye utosi. Omba futa sasa, futa sasa, omba futa sasa, rera futa, rera futa. Haya, futa leo, futa leo. Haya, futa mihuri yao, haya, futa maneno yao, haya, futa ndimi zao, wale maneno ya uovu walionena, yale maneno ya giza walionena, yale maneno ya kuzimu walionena juu yako, yanafutiliwa mbali, yanafutiliwa mbali, yanafutiliwa mbali, yanafutiliwa mbali leo, yanatoweshwa leo, yanaangamizwa leo, yanalipuliwa leo, yanaharibiwa leo, yanateketezwa leo kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Omba, mwambie Bwana, achilia nuru, iwashe taa ya rohoni sasa, iwashe taa ya ndani. Mwambie mwenye uweza, ninawasha taa, ile taa ambayo adui aliizimisha, ile taa ambayo adui alizima ulimwengu wa roho, alizima taa ya baraka zako, alizima taa ya mafanikio. Mwambie mwenye uweza, ninaiwasha, ninaiwasha ile taa, ninaiwasha ile taa ya kibali, ninaiwasha ile taa ya kukubalika, ninaiwasha ile taa ya kuangaza, ninaiwasha ile taa ya kumiliki na kutawala. Omba iwashe, iwashe, iwashe leo, iwashe leo. Omba washa taa ulimwengu wa roho. Omba washa, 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 washa. Omba washa, washa, washa. Haya, washa sasa kwa jina la Yesu. Ninawasha taa ndani ya familia, ninawasha taa ndani ya uzao, ninawasha taa ndani ya biashara, ninawasha taa ndani ya kumiliki, ndani ya kutawala. Iwashe taa ya ndani, iwashe taa ya rohoni, iwashe taa ya Bwana, izuke sasa, ikuangazie sasa, uweze kumiliki, uweze kutawala, uweze kufanikiwa. Haya, washa, washa, washa kwa jina la Yesu. Ninaomba achilia damu yako sasa, ile damu yako ninaumema, ikatakase maneno yetu, ikatakase fikra zetu, pale tulipowaza mabaya, pale tuliponena mabaya, pale tulipopokea vyakula najisi. Roho uweza, ninakuomba iachilie damu yako takatifu. Roho mamlaka, ninakuomba iachilie damu yako yenye nguvu, iachilie damu yako ninaumema, ikanene mema sasa, ikatutakase na kutuosha, ikatutakase Mtakatifu wa Israeli. Umesema jitakaseni, iweni watakatifu kama mimi Bwana Mungu wenu nilivyo mtakatifu. Roho uweza, ninaomba tutakase. Kuna wakati tulipita njia ambazo zimenajisika, tulipita njia ambazo wametambika, tulipita njia ambazo zimechangamana na makaburi, tulipita njia ambazo wamevunja nazo, wametamka maneno ya kishirikina. Roho uweza, ninaomba iachilie, iachilie damu yako ya agape sasa, iachilie damu yako ya thamani, ikatutakase miili yetu, ikatakase nafsi zetu. Umesema miili yenu ni hekalu la Bwana. Roho uweza, ninaomba tutakase mahali ambapo tumelinajisi hekalu lako, Mahali ambapo tumelichafua hekalu lako, mahali ambapo tumelinajisi kwa kuwaza kwetu, kwa kunena kwetu, kwa kutamka kwetu, kwa kutenda kwetu. Roho uweza, ninakuomba iachilie damu yako takatifu, iachilie damu yako ninaomba, ukatakase Bwana hata utu wetu wa ndani. Kuna wakati tulinajisika pale ambapo tuliota ndoto mbaya, tulipota ndoto za marehemu, tulipota ndoto za majini, tulipota ndoto za kula vyakula. Roho uweza, ninakuomba iachilie damu yako takatifu sasa, ukatutakase na kutuosha, ukatutakase na kutusafisha, ukatutakase Mtakatifu wa Israeli. Utupe kibali tena, utupe kibali tena, utukufu wako tawale ndani yetu, rehema zako zitawale ndani yetu, kibali chako kitawale ndani yetu. Endelea kumwambia Bwana nitakase, endelea kumwambia Bwana nioshe, mwambie Bwana ninaomba ondoa unajisi, ninaomba ondoa uchafu ndani yangu, ondoa sumu na mapoza ndani yangu, ondoa mawaa ndani yangu, ondoa vikwazo ndani yangu, ondoa vipingamizi ndani yangu. Endelea kumwambia mwenye uweza nitakase, endelea kumwambia mwenye mamlaka nitakase. Akutakase kwa damu yake takatifu, akutakase kwa damu yake nina umema, akutakase kwa damu yake yenye nguvu, akutakase kwa damu yake yenye uweza. Amesema wema wake unakuvuta ili upate kutubu. Nyenyekea mbele za Bwana, mwambie ninanyenyekea, ninaomba achilia rehema zako, ninaomba achilia msamaha wako. Ungama mbele za Bwana yale makosa uliyoyakosa, ungama mbele za Bwana yale maovu uliyomtendea Bwana. Mwambie mwenye uwezo, ninaomba achilia rehema zako. Mwambie mwenye mamlaka, ninaomba achilia damu yako, ile damu yako takatifu ikanitakase sasa, ikanisafishe sasa, ikanioshe sasa, ikanifanye kuwa mpya, ikanifanye kuwa safi. Ninaomba achilia rehema zako mwenye uweza. Yale ninayotamani kuyatenda ninashindwa kuyatenda, bali yale niyachukiayo ndio ambayo ninayatenda. Roho uweza, ninaomba achilia rehema zako. Kuna wakati vinywa vyetu vinanena mabaya, vinywa vyetu vinatamka mabaya. Ninaomba achilia rehema zako Mtakatifu. Kuna wakati milango, kuna wakati tunawaza itafunguka. Tunaomba achilia rehema zako pale tulipowaza kwamba haiwezekani, pale tulipowaza kwamba haiwezekani. Wewe uweza, tunaomba achilia rehema zako pale tulipo ya mabaya, pale tulipojitazamia mabaya, pale tulipojinenea mabaya, pale tulipotamka mabaya. Mwambie mwenye uweza, ninaungama, ninaungama, ninaomba toba, ninaungama, ninaomba rehema. Umesema amelaaniwa yeyote anayetenda kazi yako kwa mkono mlegevu. Wewe uweza, tunaomba achilia rehema zako mahali ambapo tumeitenda kazi yako katika mkono mlegevu, katika mkono wa mazoea, katika mkono Mtakatifu wa Israeli wa kujikana na kujitosa. Wewe uweza, tunanyenyekea mbele zako. Achilia rehema zako Mtakatifu. Umesema tusiliite jina lako bure. Kuna wakati tulitamka jina lako bure. Wewe uweza, tunaomba achilia rehema zako Bwana. Tunaomba iachilie damu yako takatifu katika vile vifungo vya kifamilia, vile vifungo vya kiukoo, vile vifungo Mtakatifu wa Israeli ambavyo vinatuzuia kusogea patakatifu pako, ambavyo vinatuzuia kupokea baraka zako Mfalme. Wewe uweza, ninakuomba iachilie damu yako sasa, iachilie damu yako sasa, ikashuke katika familia, ikashuke Mungu mwenye uweza, yale maovu ya kifamilia ukayatoesha kwa damu yako. Baba zetu kufa, mama zetu wamekufa, nao hawako tena, lakini maovu yao tumeyabeba, dhambi zao tumezibeba, laana zao tumezibeba, adhabu zao tumezibeba, roho zao tumezibeba, zile roho za urithi tumezibeba, roho za magonjwa tumezibeba, roho za kukataliwa tumezibeba, roho za shida tumezibeba, roho za laana tumezibeba, roho za maradhi tumezibeba. Tunaomba iachilie rehema zako sasa. Iachilie rehema yako Mfalme, iachilie rehema yako Mungu wa Israeli, iachilie rehema yako Mtakatifu, ukapatilize Bwana, ukapatilize maovu ya baba zetu, ukapatilize maovu ya familia, kizazi cha tatu mpaka cha nne. Tunaomba kurehemiwa, tunaomba kusamehewa. Achilia rehema zako Bwana mwenye uweza. Tunaungama, tunaomba toba. Ulipoapa kwa kiapo, baba zetu walipokengeuka, walipoabudu miungu mingine, walipoabudu mizimu, walipoabudu mababu, walipoabudu mizimu, walipoabudu sanamu, wewe uweza, tunaomba fungua rehema zako sasa, fungua msamaha wako sasa, ukapatilize maovu ya familia, ukapatilize maovu ya kiukoo, ukapatilize maovu ya urithi, ukapatilize magonjwa ya urithi, ukapatilize laana za urithi, ukapatilize Mtakatifu wa Israeli. Tunaungama, tunaomba toba, tunaomba toba, tunaomba rehema. Achilia rehema zako Mtakatifu. Umesema watu, ikiwa watu wangu watakapojinyenyekeza na kuomba toba, watakaponyenyekea mbele zako, utasikia maombi yao, utaiponya nchi yao. Wewe uweze, tunaomba toba, tunaomba toba kwa ajili ya taifa letu, tunaomba toba kwa ajili ya Tanzania, tunaomba toba kwa ajili ya mahakama, tunaomba toba kwa ajili ya kiti cha urais, tunaomba toba kwa ajili ya kiti cha ubunge, tunaomba toba kwa ajili ya viti vya serikali, tunaomba toba Mtakatifu wa Israeli, kuanzia ngazi za juu mpaka ngazi za chini. Achilia rehema zako Bwana, mahali ambapo rushwa ilipita, mahali ambapo maovu yalipita, ukaipiga nchi yetu, ukaipiga kwa tufani, ukaipiga kwa mauti, ukaipiga kwa damu. Wewe uweza, tunakuomba fungua rehema zako juu ya taifa letu. Tunaomba fungua rehema zako juu ya Tanzania, fungua rehema zako juu ya taifa letu. Angalia mabinti kwa vijana, wa baba kwa mama, mioyo yao imeinama, mioyo yao haina matumaini tena. Umebaki peke yako mfariji, umebaki peke yako unayeponya mioyo, umebaki peke yako unayeganga mioyo. Ninaomba ponya mioyo ya Watanzania, ninaomba ponya taifa lako mwenye uweza, ninaomba ganga taifa lako Mtakatifu. Rehema zako zitawale juu ya nchi yetu, rehema zako zitawale Bwana, ukaweze kufungua yale malango, yale malango ya kumiliki, yale malango ya furaha, yale malango ya amani na mapendo yakaweze kujidhihirisha, yale malango ya amani na mapendo yakaweze kutawala sasa. Na waweza, tunaomba ponya, ponya, ukaponya taifa letu, ukaondoe mapoza katika ardhi, ardhi ya Tanzania, ardhi ya Tanzania, ukapokea uponyaji wako, ardhi ya Tanzania, ukapokea uhai wako, ukapokea nguvu yako. Tunaomba toba, tunaomba rehema, ile damu ya Habili inayolia, inayopiga kelele juu ya Tanzania, ile damu ya wenye haki inayopiga kelele juu ya Tanzania. Wewe uweza, ninaomba fungua rehema zako sasa, ninaomba fungua rehema zako Mungu wa Israeli, ninaomba fungua rehema zako Mtakatifu, ninaomba fungua rehema zako Mungu naishi milele. Rehema zako ni kuu, rehema zako zinaogofya, rehema zako zinatawala, zikatawale sasa katika malango haya, zikatawale sasa katika madhabahu, zikatawale sasa kila pande, zikatawale sasa kila eneo. Wewe uweza, tunakuomba iachilie damu yako takatifu sasa. Endelea kunyunyiza damu ya Bwana, endelea kunyunyiza damu ya Yesu inaonena mema kuliko ya kondoo, inaonena mema kuliko ya Abeli. Mwambie Bwana, ninaiachilia damu yako takatifu, ulimwengu wa roho. Endelea kuiachilia, tamka, endelea kuomba. Endelea kumwambia Mungu mwenye uweza, ninaiachilia damu yako ya mapendo. Endelea kumwambia Mungu mwenye mamlaka, ninaiachilia damu yako ya mapendo. Ekatakase malango haya, ekatakase malango haya, ekatakase mahali hapa, ekaondoe roho za mapooza, ekaondoe vikwazo vya kila aina. Endelea kutakasa kwa damu Yesu. Iachilie damu ya Bwana katika madhabahu, iachilie damu ya Bwana katika hayo malote. Yeyote aliyetangulia mahali hapa akafanya ibada kinyume, aliyetangulia mahali hapa akafanya ibada za kuroga na kulaani, akafanya ibada za kufunga, akafanya ibada za kukamata malango haya, endelea kunyunyiza damu ya Bwana, Ikatawale sasa ile damu ya ukombozi, ile damu ya urejesho, ile damu ya upatanisho, ikapite sasa majira haya, ikatakase malango haya, ikaondoe roho za mapoza, ikaondoe roho za giza, ikaondoe roho za uovu na uharibifu. Endelea kumwambia Mungu wa Israeli, ninaiachilia damu yako ya thamani. Endelea kumwambia Mtakatifu, ninaachilia damu yako ya thamani. Yale mapepo ya mazingira yaliyotumwa malango haya, yaliyotumwa kukamata anga, yaliyotumwa kukamata hewa, yaliyotumwa kukamata ardhi, yaliyotumwa kukamata ibada yako, yaliyotumwa kukamata maombi yako, endelea kumwambia Bwana, ninayaondoa yale mapepo ya mazingira, yale mapepo mazito, yale mapepo ambayo yanakamata anga lako, yanakamata ibada. Mwambie mwenye uweza, ninayatoesha, ninatoesha kila roho ambayo iko kinyume na wewe. Endelea kutoesha ulimwengu wa roho, wale wote wanaokuzuia, wanaozuia ibada yako, wanaozuia maombi yako, wanaozuia ufungulivu wako, wanaozuia muujiza wako. Endelea kumimina damu, endelea kumimina damu, mimine damu ya ukombozi, mimine damu ya Yesu Kristo, ikapite sasa kwenye viti vyote, ikapita kwenye milango yote, ikapita kwenye vyombo, ikapita kwenye vipaza sauti, ikapita kwenye madhabahu, ikapita kwenye malango, ikapita kwenye mtaa, ikapita kwenye kata, ikapita kwenye wilaya, ikapita kwenye tarafa, ikapita jiji zima, ikapita taifa zima. Endelea kuiachilia ile damu ya agape, endelea kuiachilia ile damu inayonena mema, endelea kuiachilia ile damu ya ushindi, endelea kuiachilia ile damu ya ufufuo, endelea kuiachilia ile damu inenayo mema, inayonena mema kuliko ya Habili, inayonena mema na kuondoa mapoza, inayonena mema na kuondoa giza la uharibifu, na kuondoa giza la mapoza, kwa jina lako Yesu, kwa damu yako Yesu. Endelea kuomba, ondoa lile giza, lile giza ambalo limekukumba, lile giza ambalo linakuzuia kuona mwanga wa kuzuka kwako. Endelea kumwambia mwenye uweza, ninaliondoa, ninaliondoa. Endelea kuliondoa lile giza la kiroho, endelea kuliondoa lile giza ambalo linazuia mwangaza wako, ambalo linazuia nuru yako, ambalo linazuia kibali chako, ambalo linazuia utukufu wako. Mwambie mwenye uweza, ninalisambaratisha sasa, ninalitoesha sasa. Ulimwengu wa roho ninatoesha, roho za mapoza nazitoesha, roho za kuzimu nazitoesha, roho za giza nazitoesha, kwa jina lako Yesu, kwa damu yako Yesu. Inua mikono yako juu kabisa, omba kata mitandao ya waovu, omba kata mitandao ya wenyeji wa kuzimu, omba kata mitandao ya kichawi, omba kata mitandao ya kiganga, omba kata mitandao ile mitandao ya kishirikina, omba ikate sasa, ikate sasa, omba ikate, ikatiliwe mbali, omba kata, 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 haya, kata ulimwengu wa roho, ile mitandao ya waovu, omba kata ulimwengu wa roho, ile mitandao ya kuzimu, omba kata ulimwengu wa roho, ile mitandao ya kichawi, omba katilia mbali, omba katilia mbali sasa waliotega kamera zao.